Yaani mimi nashukuru sana kwa zawadi niliyoipata leo. Maana kuna wengine wanabagua kwamba mimi nasaidia Waislamu, wengine mimi nasaidia Wakristo, lakini nyie hamjabagua, mmependa walemavu na mmewasaidia wote, Waislamu, Wakristo wote mmewasaidia. Hilo ni jambo la kushukuru. Kama mimi hapa Muislamu, lakini nimesaidiwa na nini? Na Wakristo. Nashukuru sana, naomba muendelee na moyo huo.
Kwa kweli nimekaa Dar es Salaam miaka mingi na wengi wanakuja tu kwa uponyaji, uponyaji, uponyaji. Lakini walichofanya hiki na maana hata Yesu alifanya. Alikuwa anaanza kwanza kuwasaidia watu, baadaye ndio. Lakini mtu mwingine ni porojo nyingi nyingi nyingi, yaani siamini, lakini Mungu akubariki sana.
Misaada huwa tunapata mara nyingi, lakini misaada mingine huwa inakuwa na masharti. Huu ni msaada ambao nimeona ni wa ajabu kwamba hauchagui dini. Kwa kweli hicho kitu huwa kinatunyanyapaa sana. Ukija hapo nakwambia wewe sio Muislamu mpaka ubadili jina. Leo nimeshangaa kwamba unaandika jina ambalo ni halisi la kwako mwenyewe, na huwa tunalitumia sana hiyo. Wanakuambia tu jina lako ujipange, kuanzia sasa hivi unaitwa Asumani Juma. Basi unaanza kwa sasa sio lako, unakuja kushtukia na kuita karibu mara nne, Asumani Juma, si ni wewe Asumani Juma? Basi kwa sababu mnahitaji msaada tunakubali hivyo hivyo, lakini leo tumeandika majina yetu halisi. Kama ni Chacha ameitwa Chacha hivyo hivyo. Mungu awabariki sana.
Shalom mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza sana sana Jehova wetu. Siku ya leo tumepata neema ya kuja katika Chama cha Walemavu Tanzania, na hapa ndipo makao makuu ya Chama cha Walemavu Tanzania CHAWATA. Na siku ya leo Jehova wetu atawagusa wahitaji wasiopungua 100, na huu ni mwendelezo wa kile ambacho kimefanyika siku ya jana, na siku ya leo ni hitimisho. Karibu uweze kuungana nasi kutazama jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwa wahitaji hawa. Hivi sasa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ametoa vinywaji kwa ajili ya wahitaji hawa, huku wakiendelea kusubiri kile ambacho Mungu amekusudia kufanya siku ya leo kwa ajili yao. Karibu.
Zoezi hili lilianza jana na leo tunahitimisha. Jana sadaka ilitolewa kwa manispaa, wanachama manispaa ya Temeke, Kinondoni na Ilala. Na leo zoezi hili linahitimishwa kwa wanachama wa manispaa mbili, manispaa ya Kigamboni na manispaa ya Ubungo. Zoezi hili lilikuwa lifanyike kwa siku moja, lakini kutokana na hali ya mazingira na hali ya kiafya tumeshauriwa kwamba angalau tungefanya mara mbili, vinginevyo zoezi lingeisha jana. Kwa hiyo leo wanatakiwa wapate sadaka watu 100. Jumla itahitimisha wanachama 250. Labda kwa wale ambao jana hamkuwepo, kulia kwangu ni Nabii Sanga. Kulia kwangu ni Nabii Sanga ambaye yeye ndiyo ametukusanyisha hapa kwa ajili ya kuweza kutoa hii sadaka, na ameambatana na watu wenzake wengine. Sasa kikubwa Nabii Sanga jana alitueleza, narudia, inabidi nirudie tena, najua kwa sababu nyinyi hamkuwepo, kwamba amesukumwa na upendo na amekuja kushirikiana na sisi, lakini kwamba huu ni mwanzo tu, tutaendelea kuwa naye. Sadaka ya chakula ambayo anaitoa ni kwamba kila mwanachama katika hao wanachama wa leo 100 na jana 150 ni mchele kilo 20. Lakini leo Nabii Sanga yeye mwenyewe kwa uono wake na kwa utashi wake na kwa mapenzi ya watu wenye ulemavu, yeye mwenyewe ndio ametutafuta sisi, na ndivyo inavyotakiwa. Sasa mimi ni jana nilimwambia na leo narudia tena, sisi hatuna cha kumlipa, Lakini cha kumlipa sisi watu wenye ulemavu kwake na timu yake nzima ya kanisa ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba kile anachokitoa basi Mwenyezi Mungu amuongezee. Ili kile kinachoongezeka basi kiweze kusaidia na wengine. Watoto wa mjini wanasema tumeokota dhahabu kama sio almasi, na Bisanga tunaye. Tuendelee kumtia nguvu, tuendelee kumwombea dua. Mwenyezi Mungu apokee dua zetu, azidi kumbariki ili na sisi watu wenye ulemavu basi tuweze kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo sisi zinatukabili. Sanga, narudia tena, karibu, tuko pamoja na wewe, na kama ulivyosema tuko pamoja na sisi. Hawa ni baadhi tu ya wanachama. Jana uliwaona wanachama 150, leo hawa ni wanachama 100, lakini tuko wengi na mahitaji yetu ni mbalimbali, na kama ulivyosema utaanza na hiki cha chakula, lakini kitafuatia na vitanda na magodoro, lakini bado utaendelea kuwa na sisi. Yani Mwenyezi Mungu anaendelee kukutia nguvu, uendelee kuwa na sisi na Bisanga. Sasa baada ya kusema haya, sasa naomba nimpe sasa na Bisanga na sisi na yeye atupe baraka zake za maneno, tumsikilize sisi wenyewe. Asante sana, karibu Nabii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shikamoni wa mama zangu na dada zangu. Mimi sina mengi zaidi ya kuongea sababu mwenyekiti ameongea mengi zaidi. Ila tu mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuleta kuweka ushirika na nyinyi kwa kile ambacho Mungu ananibariki katika huduma kukileta kwenu. Kama tulivyofanya jana kwa watu 150, ndivyo tutakavyofanya leo kwa watu 100. Sina mengi ya kusema kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya jambo jema kwa watu wengine isipokuwa akatumwa na Mungu. Kwa hata mimi hizi sadaka ambazo nazitoa si mimi, maana hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuwa nacho isipokuwa Mungu amempa. Ila ni Mungu amenituma niwaletee nyinyi, kwa kuwa hichi kilipokuja kwangu Mungu akaniambia hiki sio cha kwako bali ni cha walemavu. Kwa mimi na pia nakiwakilisha, mimi ni mjumbe tu nakiwakilisha kwenu. Mungu anawapenda na anawapenda pia.
Sasa baada ya kusema haya, niseme tu kwamba kama nilivyosema, zoezi sasa nataka lianze, na ni wilaya mbili, Kigamboni pamoja na Ubungo. Wahudumu wapo, watapeleka sadaka pale mtu pale alipo. Asanteni sana.
In your life, if you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living love. He's living love. He's living love. Jesus, He's living love. He's living love. He's living love. Jesus. I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to let down our lives for the brethren.
Imekuwa ni baraka sana watu hawa wapendwao sana na Mungu. Neno siku ya leo wanaendelea kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya siku ya leo juu yao, na nimekutana na ndugu hawa pia wana neno la shukurani kwa Jehova wetu. Shikamoo.
Marhaba za uzima.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Sabinus Masese.
Unatokea wapi?
Natokea Mabibo. Kwanza nashukuru sana, Mungu awabariki mlichotoa, Mungu aongezee.
Hongera sana.
Kwa kweli jambo lililofanya ni kubwa mno. Misaada huwa tunapata mara nyingi, lakini misaada mingine huwa inakuwa na masharti. Huu ni msaada ambao nimeona ni wa ajabu kwamba hauchagui dini. Kwa kweli hicho kitu huwa kinatunyanyapaa sana. Ukija hapo nakwambia wewe sio Muislamu mpaka ubadili jina. Leo nimeshangaa kwamba unaandika jina ambalo ni halisi la kwako mwenyewe. Nawatakia kazi njema. Mimi sina la kuongea sana, ila tunaombea Mungu awape wepesi. Amina.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Habari za uzima.
Hongera sana.
Asante, Mungu ni mwema. Mimi naitwa Fundi Beka.
Unatokea wapi?
Natokea maeneo ya Ubungo.
Una neno gani la kuzungumza siku ya leo?
Kwa kweli sina budi kumshukuru Mungu. Sina budi kumshukuru Jehova kwa msaada huu wa kibinadamu ambao umetolewa hapa.
Wengi walikuwa na wakiamini kwamba misaada inatoka kwa ubaguzi wa kidini, lakini leo tumemwona Mheshimiwa Sanga, mtumishi wa Mungu, akitoa msaada bila kuangalia jina. Kwa kweli Mungu ambariki sana, aendelee kumbariki na tutaendelea kuonana naye na kumwombea, kumtakia Mwenyezi Mungu maisha marefu. Amina.
Asante sana, na sisi tunakutakia siku njema.
Ambarikiwe sana. Asante.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Leo tumetumia majina halisi. Yaani nimeshukuru sana kwa hilo. Sana limenigusa mno. Na
Ilikuwa ukitaka kupata msaada mpaka uandike jina tofauti na imani yako.
imani yako ili upate ule msaada. Na huwa tunalitumia sana hiyo. Wanakuambia tu jina lako ujipange kuanzia sasa hivi unaitwa Asumani Juma. Basi unaanza kwa sasa sio lako, unakuja kushtukia na kuita karibu mara nne Asumani Juma. Sio ni wewe Asumani Juma. Basi kwa sababu mnahitaji msaada tunakubali hivyo hivyo, lakini leo tumeandika majina yetu halisi. Kama ni Chacha ameitwa Chacha hivyo hivyo. Kama ni Juma ameitwa Juma hivyo hivyo. Mungu awabariki sana. Amen.
Jina naitwa Fatuma Musa, natokea Manzese.
Unatokea wapi? Hongera sana kwa zawadi ambayo umeipata siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Na
Na una kipi cha kuzungumza?
yaani mimi nashukuru sana kwa zawadi niliyoipata leo. Maana kuna wengine wanabagua kwamba mimi nasaidia Waislamu, wengine mimi nasaidia Wakristo, lakini nyie hamjabagua, mmependa walemavu na mmewasaidia wote, Waislamu, Wakristo wote mmewasaidia. Hilo ni jambo la kushukuru. Kama mimi hapa Muislamu, lakini nimesaidiwa na nini? Na Wakristo. Nashukuru sana. Naomba muendelee na moyo huo. Amina, amina.
Amina, asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru. Amina. Asante.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukajionea, zoezi limefikia mwisho na watu wameweza kupata kama ambavyo waliahidiwa, na niko nazungumza maneno mawili matatu na watu ambao wameweza kupata zawadi ya chakula siku ya leo. Shikamo.
Marhaba, salama salama.
Salama za kwako?
Vipi wewe hali?
Salama. Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Naitwa Ramadhani Muhammad na natokea Kigamboni.
Una neno gani la kuzungumza mara baada ya hiki ambacho Mungu amefanya siku ya leo kwenye maisha yako?
Kwanza mimi nawashukuru sana Nabii pamoja na wanachama wake wote waliokuja kuleta sadaka hii. Hii ni nzuri kwetu sisi kwa sababu kwanza inatuenzi na inatufariji na tunaonekana sisi kama sisi tupo duniani na sisi. Kwa hiyo kikubwa kwa namwombea kwamba aendelee na hii kazi, asiache. Mungu amjalie, amzidishie baraka zaidi.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Bi Hawa Hamisi, natokea Kigamboni.
Hongera sana kwa zawadi uliyoipata, na una neno gani la kusema mara baada ya Mungu kufanya kitu kikubwa kama hiki cha kukupatia chakula?
Mimi nawashukuru sana, tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mawazo yake aliyopanga mpaka kuwagae watu hawa, wakatuletea sisi, wakatuona watu kama sisi, na sisi tunaheshimika na sisi duniani. Tena wafanyie wepesi, maisha yao yaende vizuri. Amin.
Amina, asante sana.
Haya.
Mimi kwa jina naitwa
Saleh nani?
Salehe Awadhi, natokea hapo Kigamboni.
Unatokea wapi? Umri wako?
Umri wangu miaka 67.
Hongera sana kwa zawadi ambayo umeipata siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na ulikuwa na kipi cha kuzungumza?
Cha kipi kikubwa hakuna isipokuwa ni kumshukuru kwa moyo wake na vile vile kumuombea Mwenyezi Mungu amfungulie zaidi ili aweze kutusaidia na wengine zaidi yetu sisi. Kwanza tunamshukuru kwa moyo wake kwa sababu kama unavyotuona watu wenyewe tulivyo, kwa kweli ni watu tunahitaji msaada. Sio huo tu, na msaada mingine kama itatokea basi tunaikaribisha kwa sababu ni watu ambao tuna mahitaji mengi zaidi. Nashukuru sana kwa hilo. Ndio. Haya, asante.
Shikamoo.
Marahaba za saizi.
Hongera sana, na ulikuwa na kipi cha kusema?
Mimi cha kusema nampa kwanza pongezi sana kwa kuweza kupata mwamko na kuweza kutusaidia ndugu zake wenye hali ya ulemavu au wenye upungufu wa viungo. Kwa hiyo mimi kwa maongezi yangu nilikuwa naomba azidishe msaada kwetu na azidishe upendo. Nadhani yangu zaidi ndo hayo. Kwa jina naitwa Mohamed Saidi, umri ni na 55. Asante.
Mimi jina langu naitwa George, nimetokea Gongo la Mboto.
Siku ya leo umepata sadaka hii ya chakula kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na ulikuwa na maneno una yapi ya kuzungumza?
Mimi nikisema tu namshukuru sana kwa Nabii na kwa kutujalia kutupa msaada huu. Tunashukuru, sisi tunamwombea tu kwa Mungu apate ingalau kingine zaidi ya hiki. Amina. Haya, asante.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living love. He's living love. He's living love. Jesus, He's living love. He's living love. He's living love. Jesus. I insist you to walk in love. Hereby perceive with the love of God.
Uzidi kutiwa moyo. Mungu akubariki sana kwa kuongezea pale ambapo umetoa. Kwa kweli nimekaa Dar es Salaam miaka mingi na wengi wanakuja tu kwa uponyaji, uponyaji, uponyaji. Lakini walichofanya hiki ina maana hata Yesu alifanya. Alikuwa anaanza kwanza kuwasaidia watu, baadaye ndio. Lakini mtu mwingine ni porojo nyingi nyingi nyingi, yaani siamini, lakini Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea, na sisi hatuna budi kumshukuru sana Mungu wa baba yetu wa kiroho. Zoezi limeenda vizuri sana na mkono wa Mungu umekuwa juu yetu. Zilikuwa ni wilaya tano. Siku ya kwanza tulikuwa na wilaya ya Temeke, Kinondoni pamoja na Ilala. Na siku ya leo tumehitimisha zoezi hili la utoaji kwa wilaya ya Kigamboni pamoja na wilaya ya Ubungo. Hatuna la zaidi ya kumtukuza sana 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 Jehova wetu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu kuanzia siku ya jana hata siku ya leo ambapo ni tamati kwa zoezi hili. Kumekuwa na utaratibu wa watu ambao ni wahitaji kuwatafuta watu ambao wamepata neema ya kuwa nacho kwa ajili ya kupata msaada. Lakini huu ni mfano wa tofauti sana ambao tumeuona siku ya leo, yaani mtu ambaye amepata neema ya kuwa nacho kuwafuata watu ambao ni wahitaji na kuweza kushirikishana ile baraka ambayo Mungu ameachilia juu yake. Asante sana kwa kuwa nasi na tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa POG Family TV. Kwa heri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.